Ukipita karibu yake umetapeliwa. Na watu wengi tayari shalia. Ukipita karibu yake umetapeliwa. Kuna watu wengi tayari shalia. Huyu mzee noma, huyu mzee nuksi, kwanza maneno yake akikupanga uruki, sifa yake ni utapeli, akipanga lake
Leo ndugu yangu,
We bongo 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 Dar es Salaam, Danieli ndo
siku ya leo muda huu mambo hayajakaa vizuri, inakuwaje?
Magumashi, we nani kwani
Eh?
Ah, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu ndo tunayemuomba na ndo anatubariki.
Magumashi, Magumashi, we nani kwani
Ndio,
Eh. Kwa hiyo mimi naona sio swala la kuwekea shaka.
Magumashi.
Usiweke shaka kabisa kuhusu hili.
sababu muda unapita, unajua wataalamu wanaangalia masaa, shamsi, sijui kamari, sijui nani, unaelewa eh?
Mm.
Sasa wakiona muda kila muda, mara kaja huyu huyu inapita tu, basi anajua leo siku mbaya.
Ah, mimi nakwambia ondoa mashaka kwa sababu sisi kila ofisi tunayokaa Mwenyezi Mungu anatuona kwa sababu sisi mji wote huu wa kwetu.
Ndio.
Si umeelewa? Leo tumekaa hapa, kesho kutwa tunakaa hapa, mtondogo tunakaa kule, lakini riziki bado tunafanya nini? Tunazipata.
Alafu nikukumbushe kitu, kila sehemu tunakoanzaga kijiwe inakuwa gari ngumu mwanzoni mwanzoni, kwanza inakuwa pagumu kama hivi unavyoona lakini baadaye
Eh. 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 Mambo yanajipa. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hili.
ndio
Mimi na imani yaani baraka zitakuwepo.
Wazee sasa hivi.
salama bibi yangu.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Wazee bwana, pitapita zetu huko.
Ndio.
Tumeelekeza hapo tunaweza kupata madalali, maana sisi tuna shida na madalali.
Kwani mna tatizo gani sasa?
Sisi bwana tuna shida ya nyumba
Basi mimi nadhani hao waelekezeni sawa, hawakufanya makosa. Mmefika kwa madalali wenyewe kabisa, ile kindaki ndaki, yaani sisi ndo madalali damu kabisa.
OG, hadi kwa tumalizie hivyo.
OG. Mnataka nyumba kununua, kupanga,
ya kununua mzee.
kweli? Fedha mnazo?
Pesa ipo.
Basi yaani hapo ondoeni shaka. Ondoeni shaka. Au unasemaje mzee wangu?
Sisi ndo madalali wenyewe bwana. Sasa kwa kuaminisha, sisi tunauza hizo nyumba, tunauza viwanja vya makaburi, si viwanja vya kujenga, si viwanja, yani hata ukitaka bahari si unaweza ukakatia kipande na ukafanya ukafanya kile unachotaka kukifanya pale.
Yaani bila shaka yani.
Kwa hiyo nyinyi ondoeni hofu, mupo kwenye mikono salama. Sisi ndio madalali OG katika eneo hili,
Kabisa.
Basi mzee, tunaweza kwenda kuiona hiyo nyumba.
sawa. Lakini sisi kunakuwa na taratibu zetu, sawa. Huwezi kwenda kuonyeshwa sehemu bila ya kutoa, kwa sababu sisi hapa ndo tupo kazini. Kutunyanyua hapa kutupeleka kule, inawezekana ukakubali au ukaikataa. Sasa sisi tunachukuaga kabisa fungu letu la Ile ya kutuhangaisha, ile ya usumbufu wanasema. Tunachukua kabisa, tunatia mfukoni, tayari tunakwenda zetu, tunakwenda kukuonyesha mjengo ambao wewe unaotaka. Tuna mijengo mingi.
Basi haina shida mzee.
Ndio.
Sasa hii ndo kiinua mguu. Na hifadhi kidogo.
Weka.
Hiki kiinua mguu. Alafu mengine ndo nafuata.
Basi tunaweza kwenda mzee. Tunaweza kwenda.
Basi haina taabu, twendeni. Twendeni.
Sawa.
Tondokeni.
Ukipita karibu yake umetapeliwa. Kuna watu wengi tayari washalia. Huyu mzee noma, huyu mzee nuksi, kwanza maneno yake akikupanga uruki, sifa yake ni utapeli, akipanga lake afeli. We bongo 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 Dar es Salaam, yani hili ndo jiji, jiji la gharama. We nani Magumashi, we nani kwani bwana Magumashi, we nani Magumashi, we nani kwani bwana Magumashi.
Nadhani nyumba mmeiona. Sawa, eh? Msiwe na wasiwasi. Hii nyumba wenyewe ndio sisi. Umeelewa eh? Kwa hiyo kilichofuatia sasa tunafanyaje sasa kuhusu malipo?
Wewe usiwe na shaka mzee, wewe tu.
Mpo kamili?
Tupo kamili.
Sawa. Sasa tutakwenda kulipia benki.
Sawa mzee.
Eh?
Haina shaka.
Nawapa control number mkalipie tayari. Ikishafika message mnakuja hati yenu kila kitu. Lakini nikwambieni kitu kimoja. Msichelewe kuhamia.
Yaani mzee hata kama ingekuwa ni leo tungehamia.
Kweli eh?
Eh.
Basi haina tabu.
Sawa.
Ngoja niwapeni hiyo control number kwanza, alafu mengine yaendelee. Au vipi? Sawa?
Sawa hapo.
Nawapa mimi.
Wapi tu haina shida.
Takwenda kulipia benki tayari mambo yote eh? Mkichelewa shauri yenu.
Usijali, sisi hatuchelewi.
Sisi shida yetu pesa. Akipita mtu mwingine na pesa akija, sisi tunakula.
Hatuchelewi mzee. Yaani hata kama ingekuwa leo sisi tungehamia.
Sawa eh? Itakuwa vizuri.
Haina shaka.
Yaani yeye mkishalipia tu hamna tatizo lolote.
Leo leo utaiona pesa yetu.
Basi haina tabu, hamna tabu.
Haina shida. Naweza kwenda.
Haina tabu.
Haya mzee.
Karibuni bwana.
Asante.
Karibuni sana.
Leo kama gemu litakubali watatukoma huko baa siku ya leo. Dada Diki.
Mambo ndo haya.
Mr. Magu.
Wa bwana. Nakubali.
Janja wa mji, boni here dead here, blali yao.
Hakuna mwingine, hakuna mpumbavu mwingine atakayesumbua hapa.
Twenzetu mwanangu.
Ondoka.
Ukipita karibu yake umetapeliwa. Kuna watu wengi tayari washalia. Huyu mzee noma, huyu mzee nuksi, kwanza maneno yake akikupanga uruki, sifa yake ni utapeli, akipanga lake afeli.
Nyumba ndio kama hivyo mnavyoiona.
Nzuri.
Nzuri eh?
Eh.
Kwa hiyo hapa muda wowote, saa yoyote ile mdogo wangu tunahamia. Unaelewa? Angalia vizuri. Tena.
Yeye vipi?
Kwa dada mmepangisha?
Sasa tujapangisha.
Ehe, mmekuja kufuata nini hapa? Mimi ndo mmiliki wa nyumba.
Sisi tumeuziwa hii nyumba juzi na madalali wawili, tumeuziwa nyumba. Mimi hapa ndo dada mkubwa.
Ehe.
Juzi tumeuziwa hii nyumba.
Kumbe juzi. Wewe umenunua kwa nani?
Siku madalali wawili wametuletea wametuzia.
Yaani wewe ndio umenunua hii nyumba. Wewe unajua nyumba nani?
Ndio. Si wale madalali?
Madalali ndio amekuuzia hii nyumba.
Ndio wametuambia nyumba ya kwao.
Sikiliza wewe dada, wewe sio kama una akili, sawa? Hii nyumba ni ya kwangu, nimeachiwa na baba yangu, sawa? Sawa, una kithibitisho chochote labda kusema nyumba ni ya kwako?
Ndio, hati ninayo.
Kithibitisho gani? Hati gani una wewe?
Hati ya nyumba.
Hem, nione hati yako labda naweza kaniridhisha. Hii ndo hati yako.
Ndio.
Sasa mbona hati yako na makosa mengi sana dadangu. Njoo mwenyewe angalie. Unaona hati yako? Cha kwanza haina saini ya mjumbe hati yako. Haina picha ya mnunuzi wala muuzaji. Yaani haina hata muhuri yani. Hii ni hati gani? Sasa nisubiri hapo hapo nikuletee hati yangu, alafu uone kama inafanana hati yako, sawa? Subiri hapo hapo dada. Kagua hii hati, alafu angalia na hati yako. Unaona hati yangu ina picha yangu, ina saini ya mjumbe, ina muhuri. Niambia kwako ina hivi vitu. Sasa nyinyi cha kufanya, kamuiteni mjumbe au mdalali aliouzia hii nyumba, alafu mje hapa, sawa? Maana mimi naonea huruma dada zangu, mmepigwa sana.
Wow! Tumepigwa.
Kama nyinyi hamwamini dadangu ndio hapa dada. Unaelewa?
Hapana, kuna nini?
Eti wanasema wameuziwa nyumba na afa na hati feki.
Ha? Hii nyumba yetu mbona? Wewe sasa tumeuziwa nyumba juzi hapa.
Sawa, nyumba ya kwenu umegewa funguo ambapo unaweza kufungua mlango.
Hawajatupa funguo.
Sasa mngeingia na ninyi kama nyumba ya kwenu.
Tuwafuate huko. Kwa tunaenda mwenzangu, tunawafuata. Twende sasa hivi.
Wewe acha kuniingilia hapa sawa?
Nisiondoke hapa.
Wewe unajielewa sasa, una akili sasa. Ndoke sawa.
Sasa huyu kaka anakaaje hapa kwetu?
Achana naye chizi wewe, achana naye tuondoke.
Ondoka kwetu.
Hapo hapo.
Angekuwa baba yangu asingetokea. Siondoki na kama moja tukae humo.
Ukipita karibu yake umetapeliwa. Kuna watu wengi tayari washalia. Huyu mzee noma, huyu mzee nuksi. Kwa maneno yake, sifa yake ni utapeli,
Vipi ndugu yangu mpaka sasa hivi mbona mambo yenyewe yanakuwa magumu? Sasa unaambia muda wote upo njiani, upo njiani, shida nini?
yani
Sawa, changamoto ya usafiri, hata kama ndugu yangu jitahidi basi mzigo ufike kwa wakati.
Magumashi.
Yaani inategemea vipi sasa? Yaani ndugu yangu unanichanganya ujue mpaka sasa hivi nipo ofisini mizigo haijafika, watu washaeka oda kibao. Yaani jitahidi kufika kwa wakati ndugu yangu. Sawa, nitakupigia. Nitakupigia sasa hivi. Niambia dada.
Kaka, juzi tulipokuja hapa tuwakuta mbaba mmoja na mkaka hivi, mbaba na midevu midevu na mkaka amekaa hapa, wao ni madalali.
Madalali?
Tuwakuta hapa.
Mliokuta eneo hili?
Ndio wamekaa hapa wawili.
Umefanya nini? Mbona mpo, mbona mna jaziba, shida nini?
Walituuzia kule nyumba. Nyumba yenyewe tumeenda tumekuta wengine. Wametuambia ile nyumba eti ya kwao.
Yaani hapo kusema kweli dada zangu mmepigwa kabisa, yaani hela zenu zimeliwa. Tena msipokuwa makini wale watu kwanza mimi si umesema moja mnene mnene ana midevu midevu.
Ndio mnene kaka, ndio.
Yaani huyo mtu yani juzi tu katoka kunitapeli ng'ombe wangu. Yaani ninapoongea sasa hivi nashindwa kufanya biashara zangu kwa ajili yako nikwamisha. Sasa mnaponiambia dakika hii wamewatapeli watu, kusema kweli ndugu zangu.
Kaka walikaa hapa kabisa, walikaa hapa na walisema tutawakuta hapa kila siku.
Mama, nafanya
Wewe unawajua bwana, kaka unawajua, wewe watu kukaa hapa usema wajui.
punguza presha mama, hao watu wamewatapeli na kuwapata kwa sababu mimi siwezi kuwasaidia sababu ili eneo langu ni la kazi langu mimi mwenyewe.
Kaka tusaidie, unawajua kaka tusaidie.
Dada, samahani. Bwana mchukue ndugu yangu. Nipo ofisini hapa, siwafahamu hao watu. Kwa hiyo mimi sina msaada. Mnaweza mkaendelea na mambo.
Ukipita karibu yake umetapeliwa. Kuna watu wengi tayari washalia.
Mzee noma, huyu mzee nuksi, kwanza maneno yake
Akikupanga uruki, utapeli,
sifa yake ni akipanga lake
afeli.
We bongo bongo
Bongo Dar es Salaam,
yani hili ndo jiji,
jiji la gharama.
We nani Magumashi,
We nani kwani bwana?
Magumashi,
We nani
Magumashi,
We nani kwani bwana?
Magumashi. Ah, ah.